Ngoja nikupe mchapo huu mshikaji ambaye unamuona hapo katika hii video. Huyu mshikaji anapitia tabu kinoma noma, kama unavyomuona hapo, mchafu mchafu na jinsi anavyotembea kwa mwendo wake wa kunyata. Ana uwezo wa kutembea kutoka Chanika mpaka Kariakoo na kutoka Kariakoo mpaka Chanika kwa mwendo wake huo huo wa kunyata. Yaani yeye siku nzima yote anamalizia katika kutembea. Nusura nusura yake tu usiku ufike aweze kulala ndo kupumzika kwake, na ikifika asubuhi anaanza tena marathoni ya kutembea. Da, umshikaji, ngoja nikupe mchapo sasa. Kwa nini umshikaji amekuwa hivyo, ama kwa nini umshikaji, kitu gani ambacho alichokifanya mpaka kikaweza kumfanya yeye awe katika maisha hayo? Hapo miaka kadhaa iliyopita nyuma, huu mshikaji yeye aliweza kuwa shuhuda wa tukio fulani hivi ambalo machizi walienda kupiga nyavu katika boti ya Wakojani. Nikisema kupiga, yani namaanisha kwamba walienda kuiba nyavu katika boti ya Wakojani. Kama unavyojua Wakojani wanajihusisha masuala mazima ya uvuvi uvuvi. Kwa hiyo washikaji walienda kupiga pale zile nyavu, alafu mchizi yeye ndo aliweza kulinasa lile tukio zima, aliweza kuliona. Wakojani baada ya kuona kwamba nyavu zao hazipo, walibidi watoe taarifa. Walivyotoa taarifa kwamba ni nani ambaye anahusika na hili swala, huyu jamaa yeye alikaa zake kimya. Kama unavyojua bwana, usishobokee mambo ya watu, kama ya kuhusu achana nayo. Basi jamaa baada ya kutangaza siku zao, sijui kwamba alitangaza ni siku ngapi, inawezekana kwamba zilikuwa 7 ama mwezi mzima, kwamba bwana washikaji waweze kurudisha, lakini washikaji hawakuweza kurudisha. Kwa hiyo walichokifanya jamaa, walibidi wasome albadili. Wakasoma albadili kubwa sana ni yani albadili ambayo hatoki mtu. Wale washikaji ambao walihusika na swala zima la kuiba nyavu wote waliweza kufa, lakini mshikaji kwa sababu yeye alishuhudia lile swala la uibaji wa zile nyavu, huyu jamaa ndicho kilichomkuta. Yaani mpaka leo hii haya maisha ambayo wanaoishi ni kwa sababu tu ya albadili ambayo Wakojani waliipiga kipindi hicho cha enzi ambazo watu waliiba nyavu. Hapo jamaa anapitia maisha magumu kinoma noma, yani kama nilivyokueleza. Yaani huyu jamaa sasa hivi ana ugonjwa fulani hivi ambao umempata unaitwa utulo. Yaani wapo utulo unatokea sehemu fulani hivi kama linyama ama liputo ambalo linatokea katika sehemu nyeti ambapo kule mtu unafanyaje, unafanyia haja kubwa. Kwa hiyo pale ambapo unapotokea haja kubwa ndo inaota ile utulo, ni nyama fulani hivi. Sasa huyu jamaa hawezi kujisaidia hapo alipo. Yaani akitaka kujisaidia aisee, anaweza akapiga kelele usiku kucha. Kama ni mchana basi ni mchana wote akapiga kelele tu kwa sababu ya hilo linyama au ugonjwa unaitwa utulo. Utulo unatibika, ila kwa sababu huyu mshikaji ndo hali yake kama ilivyo hivyo na hakuna mtu wa kuweza kumsaidia. Da, yaani anapitia maisha hayo, na kama kuhusiana na chakula, mtu tu kujitokeze, uweze kumpatia mshikaji aweze kupata chochote, si unajua, lakini maisha yake ndo kama hivyo. Yaani hapo nusura nusura yake tu Mwenyezi Mungu mwenyewe aweze kuchukua uhai wake, aweze kuchukua nafsi yake, mshikaji akapumzike, lakini sivyo ataendelea kuteseka, ni kwa sababu ya albadili.